Yaani mimi najitolea hadi natoroka kwetu na kuja kwenu. Si juzi babako aliniona nikikuja kwenu, akanikimbisha na panga mimi. Just for you.
Hebu ngoja we. We ngoja, ngoja. Ai.
Alinipata. Alikimbia kwa jikoni akachukua panga. Nilijaribu kujitetea.
Kwani ulienda kama mwizi? Eh?
Not really.
Eh?
Alikuwa amenionyesha chochoro yenye tulikuwanga tunapitia tukienda kwake.
Oh, akadhani wewe ni
Oh,
Yeah.
mwizi.
sasa babako
Akadhani wewe ni mwizi.
akadhani wewe ni mwizi ama? Mbona achukue panga?
Mi sijui.
Mzee wako alimkimbisha na panga.
Ah, hakuwa anamjua. Si dada nakujua. Ni vile tu ilikuwa gidhaa ya majioni hivi, hakuwa anamjua.
Kulikuwa na kagiza.
Hakuwa anamjua.
Hey guys, are you having difficulties sending and receiving money from your friends and especially wale marafiki na ambao wako majuu? Now, there is an application inaitwa Vilpay. Vilpay enables you to send and receive cash from anywhere, any part of this world. All you have to do ni kwenda hapo hivyo Play Store and you download the application and you sign in, and then you are now able to transact and send and receive money with your friends. Transaction charges ziko very fair. Try Vilpay today. Aya, aya, vepe vepe.
Ah, hi tu.
Eh?
Hi.
Hebu angalia ile kamera. Aya, wasalimie.
Oh, hi to you all.
Wasalimie watu wa nyumbani bwana. Eh.
Oh, sasa ni watu wa Rwanyambo.
Saiki yenye unakuwa na wasalimie mzuri eh. Wasalimie vizuri venye unasikianga akina Wakigogo ine wakisalimiana huko kwa redio. Salimia ma, salimia shosho, salimia watu.
Oh, watu wa Rwanyambo, salimia bro yangu pale. Salimia mabeshte zangu wakina Maju hapo. Na wengine hapo.
Na unataka kusalimia nani?
Ningetaka kusalimia sistangu na mom na daddy.
Yes, yes. Watu wa Rwanyambo eh? Mbona kunaitwa Rwanyambo?
Mtu wa Rwanyambo sababu ni place ya naweza sema unajua jina Rwanyambo inakuja somehow na blessings.
Eh. Eh. Uh-huh.
Kuna mvua.
Nyambo.
Nyambo.
Si mnyambo.
Sio, sio.
Hao ni mnyambuliko wa vitenzi.
Sio.
Ah, so bro unaitwa nani?
Oh, kwa jina mimi naitwa Daniel.
Daniel.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Beth.
Beth, eh? So you have Beth and Daniel. Daniel uko na miaka ngapi bro?
Kwa sasa niko miaka 19.
19 years. Uko na miaka ngapi?
18.
18.
Yeah.
Uko mshamaliza shule lakini juu tunazimia kamera hapa kama mko high school, kama bado hamjatoka.
Tushamada chuo.
Ulikuwa unasomea wapi?
Rwanyambo School.
Rwanyambo?
Secondary School.
Rwanyambo Secondary School. Na ulikuwa unasomea wapi?
Rwanyambo Secondary School.
Kwa hivyo hii mnajuana. So like mliingia form 1 pamoja na mkatoka pamoja.
Yes.
Mlianzia kudate mkiwa shule ama after mmetoka?
Tukiwa chuo.
Eh?
Anzia kudate tukiwa chuo.
Shule yenu ilikuwa inaruhusu coupling up? Eh?
Tulikuwa tunacheza chini ya maji.
So mlianzia kudate mkiwa shule which form gani?
Form 2.
So mmedate kutoka form 2, form 3, form 4 na sasa hizi. Sasa mlikuwa na wakati ya kusoma kweli?
Kabisa. Siko
Wewe unaona ukipata grade gani?
tapata C plus.
Juu si nini hazijatoka? Mmetoka juzi nini? Form 4. C plus.
Tapata C plus.
Wewe unaona ukipata nini?
B minor.
Eh?
B minus.
So nyinyi ni machopi. Eh? Kama wewe ni wa Rwanyambo Secondary, hebu comment watu upata grade gani? Kama wewe ni wa Rwanyambo na unajua hawa na uko Rwanyambo saa hizi, if you know them, hebu comment hapa hivyo chini tujue kama unajua huwezi kuwa labda ulikuwa unapata A alafu upate D, ama ulikuwa unapata D alafu upate A, si ndio? Penye tu ulikuwa unachezea, so ulikuwa unachezea B minor.
Nilikuwa nacheza B minor.
So wewe ni chopi. Okay, na wewe ulikuwa unachezea C plus. Oh, alikuwa chopi kukushinda. Lakini game unaweza na haangalii masomo ikifika pale.
Ikifika hapo ni story ingine. Haya.
Unajitambua?
Kabisa.
Ni kama yule boy wa shot 8.
Anyway, sawa sawa. So umedate kutoka form 2. So dem ako aje? Akosa ushaimshika maybe na classmate yako, ka class prefect nini nini, labda ashaicheat na msee mkuu wa shule ama nini, leta tu barua, eh?
Kwa hizo miaka tumekaa hapo na yeye, hajai nicheza na ndo nampenda juu sijai mshika na mtu mwingine.
Oh, hujai. Na wewe ushaimshika?
Ah, sijui mshika na mtu mwingine.
Nisaidie hizo simu sasa. Na nyinyi wote ni wa Rwanyambo. Mumesoma shule moja. Acha tuangalie kama iko watu wana. So simu yako ni gani bro? Hii, shika. Acha tuanzie na simu ya hii ndio yako.
Eh.
Acha tuanzie na simu ya dem eh. Tuingie kwa messages eh. Inbox iko na Towersa. Towersa ni?
Beshte yangu.
Oh, umemsave Towersa.
Eh.
Thank you for being part of our 2022 journey. Oh. Safaricom, Safaricom, Okoa Jahazi. Okoa Jahazi, Safaricom, hapo hakuna chats. Tuingie kwa Sentbox, Lavi. Lavi ni nani? Eh? Lavi ni nani?
Pia ni crush.
Eh?
Crush wangu.
Crush wako aje? Amekukrashia ama umemkrashia?
Yeye ndo alinikrashia.
Yeye ndo amekukrashia.
Eh.
Mbona una relax. So huyu Lavi, mbona umemsave Lavi basi?
Aliniambia anaitwa Lavi.
Hakuna mtu anaitwa Lavi. Eh? Hii ni love umeongezea y ikakuwa Lavi. Huwezi niambia jina yake, hana jina.
Ako na jina.
Anaitwa?
Anaitwa John.
Mbona hujasave hiyo John? Umesave Lavi. Eh? Na mbona ulikuwa umemwambia hi babe? We are actually talking about usiku 12:49 am. Hiyo ni usiku katikati. Au bado mlikuwa umemwambia hi babe 12:49 am. Sawa?
Eh.
Kwa drafts naona text mbili. Kuna hii kwani haina namba? Naona text ya hi babe lakini sioni namba yenye imeitumia. Ama huyu umetumia nani? Hii chat ya kwanza.
Nilitumia bibi wangu Daniel.
Huyu.
Eh.
Eh? Kwani huyu umemsave nini? Full stop. Hebu leta hiyo nini hapa? Hapa sielewi. Hapa sielewi. Acha nikushow. Unaona ukiangalia inaonyeshana? Ukiangalia hii Lavi, zinaonyeshana yes ni hi babe imetumiwa kwa Lavi. Hii ni jana 12:46 am eh? Haya. Na hiyo nyingine kuna sent, hii ni yenye haikuenda, hii ni outbox, si ndio? Hakuna hii hi babe lakini inaonyeshana imeenda kwa nani. So unaweza kuwa unatuambia ni huyu lakini hata hatujui ni nani. Anyway, so pia kwa drafts maybe kuna ile sent yenye ilienda kwa Lavi na sasa kuna hii ya drafts yenye haikuenda. Sasa juu inbox sioni. So si you just tell us the truth bwana. Who is this Lavi and why do you have his chats zake hapa? Wewe ndo ulikuwa unamwambia hi nini babe? Mbona ulikuwa unamuita babe? Actually tena mlikuwa so ulikuwa unamwambia hi ya nini 12 am na 11:20 pm jana mlikuwa umeongea. Mlikuwa umecommunicate na 11:20.
Eh.
Eh?
Nilikuwa namsalimia, nimjulia ako aje.
Eh? So unamjulia 11:20 alafu umwambie hi katikati ya usiku 12:49 am. Are you cheating?
No.
Can we call him? Nipe simu yangu, this is the only way to know. Ama, si ndio? Unaonaje bro?
Ipigwe.
Tupige, si ndio?
Eh.
Tujue ukweli saa hizi eh? The only way to know is here. Hey, kuna mtu anashinda akikupigia simu hapa. Nitampigia baadaye, ni new number. Haya, Taka tuangalie huyo Lovi. Lovi, we wapi namba yake? Haya. Acha tujue ukweli wa mambo. Sitens, hii ni mambo ya kawaida. Si au cheat.
Yes, cheat.
Ah, cheat, yeah. Kama cheat, nishikie hii simu ya dem.
Umeambiwa uendelee kujisanitizia. Kwani haingii? Ala, hebu acha ni dial tena. Unaomba umeshikilia moyo hivi isiingie.
The person you have called is not reachable.
Na bahati sana haijaingia. So we bro unasemaje? Before tuingie kwa simu yako.
Naweza tu muuliza swali moja.
Muulize.
Aliniambia hakuna mtu mwingine amesave majina za love. Huyo ni nani? Juu sikuelewi. Si uliniambia hakuna jina kaa hiyo.
Muelezee.
Ni mtu tulipatana akanikrashia. He's just a crushy. Yeye ndo alijisave Lavi, si mimi.
So ulipatana na mwanaume akachukua simu yako akajisave la vi.
Eh.
Ukampatia simu so comfortably ajisave hivyo.
Not really.
Okay, elezea basi jana ulimuita babe kwa nini?
Aliinsist nimuite babe. So sikuanga na otherwise nikamuita babe.
Aliinsist saa ngapi na sijaona text za akiinsist.
The other number. Niko na namba ingine.
Namba gani ingine lakini hakuna,
Actually haiko hapa. Haiko hapa.
Acha kutudanganya, tuambie ukweli, who is he? Na ako wapi?
Iko mbali.
Mlianza kukulana na yeye lini?
A month ago ndo tulijuana.
Na kukulana mlianziana lini?
Bado hatujakulana.
Mna plan?
No. Bado. Siwezi cheat.
Lakini unaweza sema una cheat wewe. You are cheating.
No. No, I'm not cheating.
No, you are.
No, I'm not cheating.
Why are you cheating? Yes, you are.
No. No.
Uko sure?
Yeah.
Okay, hiyo mtasuluhisha kwanza. Tuangalie yako bro. Hebu niekee nini, niekee pattern. Haya, sasa tuanzie na messages za kawaida. Wapi messages za kawaida? Aish, hebu weka messages. Kuna nini kubwa bro, pattern. Haya. Tuangalie, Sasa kwa simu yako bro kuna Julia, kuna My Love, kuna Msumesave na kissing emoji na kahati emoji. Hiyo ni nani?
Hiyo ni sisi yangu.
Acha tujue ndani ya text. Sister yako alikuwa ulikuwa unamwambiaje? Ah, sikiza. Ah, sasa umesema uende, akwambia ya siendi. Ukamwambia sawa, pengine ule boy ndiye unaenda na yeye. Akuuliza mgani mwenye mlikuwa mna chat na yeye. Akwambia mimi sinanga boy mwingine, sikuwa na chat na boy mimi. Ukamwambia na unaenda na nini? Nitajua aje sio boy. Akakwambia mimi siendi pahali, nakaa home. Ukamwambia sawa, na ndio maana nakushow siku hizi ni madharau tu. Akakwambia guy huniamini? Ukamwambia eh, madharau aje sasa? Ukamwambia si umesema uendi mahali wewe. Akakwambia iko hivi, kwetu hakuna mtu ataenda, so mamangu hawezi kubali niende peke yangu. Ukamwambia sasa umeanza, si ulikuwa umeniuliza ama tunaenda? Akwambia mimi sijakuuliza hivyo. Ukamuuliza si wewe ulikuwa umetuma message morning. So ndo akwambia ati hana msimu mwingine. Ni wapi huku mnaongelea kwenda? Ni wapi mnaongelea kwenda?
Sasa ilikuwa hivi, kuna jamaa alikuwa msick. Nilikuwa namuadvise tuende tumwangalie in short ako na boy wake wanaenda kumwangalia naye.
Ati kuna nani alikuwa msika?
Boy yake. Boy mwingine tu, beshte yetu.
So huyu mlikuwa mna plan kwenda wapi? Hapo sijaelewa.
Kuangalia huyo boy msick. Kuangalia huyo boy msick.
Uko haunidanganyi?
Asichochi. Azi.
So hadi form za kesho niachane nazo. Akamwambia ni vile utataka, sawa basi, si unishow vile unataka. Akakwambia it's like nikaa huna haja na mimi. Ukamwambia mimi ama wewe, unajua mimi hunifurahisha sana. Akasema acha tu mimi niachane nazo, wewe utaenda peke yako. Hapa muongelei form za kesho ni kuona mgonjwa, form za kesho. Leo ndio hizi chat ni za jana. Sawa? Kumaanisha either mnaongelea kurukisha mwaka ama kesha, juu tuna relate, tuko ushago, so tunaelewa. Nasikia kwanza kuna kesha kubwa sana iko church inaitwa GOA, Glory of Outreach, kitu kama hiyo, si ndio? Bro, inaweza kuwa mnaongelea mambo ya kurukisha mwaka, lakini huwezi nidanganya ati kuona mgonjwa.
Ni vile tu huyo sis kwa sahi yako huku saa tuko tu.
Huyu si sister yako.
Ni sis yangu.
Hai. Eh? Bro, huyu si sister yako, acha kutudanganya.
Eh? Good night, hutaki kunichat. Sister yako kwani umekrashia sister yako? Eh? Unakulana na sister yako?
Si kwa hivyo ni vile anapenda kujoke.
Eh? Nani hamwezi kuwa mnaongea vitu zingine hata kama ni joke. Yani hadi unambembeleza mchat. Sister yako unambembeleza wa nini? Dia kuzip nayo hadi jana huku ni chat. Sister yako unamuita dia. Si tuambie tu ukweli, huyu si sister yako.
Ni sister yangu.
Sikiza venye ulimwambia ona, sijui sasa mbona hapa ile date, ngoja. Tutajua nikifika hapo hivyo juu kidogo. Dia, alafu kesho upige picha na simu ya sizi ya Ndongo unitumie please. Good night to my lovely. Akakuuliza unataka za nini? Ukamwambia wewe unitumie. So good night my lovely. Sawa? Dia, alafu kesho upige picha na simu ya sizi ya Ndongo unitumie please. Hivyo ndo ulimwambia. My love, please wacha leo ni doze mapema, naumwa sana. Bado ni sister yako?
Nilikuwa nataka kujua kwa aje ndio maana nilikuwa nasema tu.
My love.
Ni vile tu.
Bro, unajua hata kama ni uongo, ukituangalia tunakaa watoto wadogo.
Hiyo ni size yangu.
Bro, babe umelala ama if una feel kulala unishow to chat kesho. Eh?
Babe.
Babe umelala ama if kama nini if una feel kulala unishow to chat kesho. Babe unalala ama? Eh?
Hiyo ni size.
Ah, sikiza, sikiza, sikiza hapa. Sikiza. Babe, mimi nilikushow if you said no, siwezi babe na kuheshimu. Akakuuliza uko sure, ukamwambia aje? Niko sure babe, si mwili ni wako na vile utataka. Akakwambia aje? Last time ulifanya hadi nianze kukuogopa. Ukamwambia aje? Kwa nini dia? Akakwambia ile time ulikuwa unataka kunifinger fuck. Ukamwambia aje? Ai babes, ungenishow hiyo day, but kutoka leo vile utakuwa unataka ndivyo nitakuwa nafanya. Akakwambia mi better unifanye kila kitu lakini kufuck hapana. Sister yako.
Cheki sasa iko hivi.
Aya, sister yako. Eh? Iko aje?
Best yangu ndo alianza kuchat.
Ulikuwa unafinger fuck sister yako?
Azi si hivyo.
Unajua? Ulikuwa unafinger fuck sister yako.
Si hivyo. Ni best yangu mwingine alichukua simu akachat sister yangu.
Buda, unajua sisi watoto. Sasa unajua kama chata zingekuwa zako, ungekuwa umetuambia from the word go. Sawa? Ile time ulikuwa unataka kunifinga, ha? Wewe ukamwambia ai babes ungenishow hiyo day, but kutoka leo vile utakuwa unataka ndivyo nitakuwa nafanya. Akwambia mimi better unifanyie kila kitu lakini kufa hapa. Ukamwambia sawa, sitakuwa nikifanya hivyo serious. Na ndio maana umekuwa ukilose ka interest na udem juu alikunyima, ulinyimwa bro.
Si mimi hadi huyo.
Bro ulinyimwa. So huyu bado ni sister yako?
She's my sister but hizo chat si zangu.
Eh? Ni za nani?
Best yangu.
Boy ama dem?
Boy.
Bro, mbona unatudanganya?
Naongea kweli.
Eh? So huyu boy ndo huwa anapiga fuck sister yako?
Ah.
Eh?
Yeah.
Boss unajua atakaya, sasa unadanganya nani? Ni mimi babe ama ni wewe umeleta mambo hii yote? Aha, if una jam na hunichati mimi nitasemaje? Bro, situambie ukweli, nini inaendelea?
That's my sister na
Ulinyi so cut that shit bana ya kusema this is not your sister bana bro. Sisi watoto. Ukiangalia udem si mtoto bro.
saa hadi babes unajua nakupenda.
Ni nani?
Huyu ni nani? Kwanza huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Eh?
Tuambie.
Babes saa si hadi si mimi nilimchat.
Boss. Unajua tutashinda tukirevolve around the sisi ati nakuforce useme kitu lakini kwani what does it cost you to say the truth? Eh? Inakucost nini kusema ukweli bro?
Good night love. Na sasa hizi hata ni siku tofauti. Si babe unanipea love na mapenzi kutoka kwako babe. Ati kwani wewe ati kwa nini huwa unanikazia babe? Babe mbona tukifikia hapo huwa unazip? Akwambia sitaki tukosane na wewe. Akamwambia pia mimi babe, mimi nitakuwa nilikufanya kila kitu na wewe babe si unanikazia. Akakwambia najua unatakanga tu ku have sex lakini mimi sitakangi. Akamwambia babe kwani wewe ni wa nani babe wangu? Oi. Buda. Yaani unaomba kwani umpeangi?
Nampeanga.
Eh?
Nampeanga.
Umpeangi?
Wanampea.
Sasa kama mbona yani una simu hii ni mzigo unaomba hivi ni kama ni msaada. Unaona? Eh? Bro, hii ni mzigo unaomba hivyo. Na uko na dem.
Saa cheki.
Sasa karibu anataka kuongea ukweli eh? Ah, ongea sasa. Eh?
Saa huyo ndem
Sasa sema ukweli sasa huyo dem eh?
ni ex wangu but sasa huwa tunachat tu vile tulikuwa tunachat tu mapema.
Bro, unasema ex wako na hizi chat ni za last week.
Si ndio hiyo saa huwa tunachat tu kama Ravi.
Eh? Nyinyi mlianzia kunini form 2, si ndio? Hizi chat ni za last week bado ukiomba mali na huyu dem akupei. Eh? Hadi huyu mbona ulikuwa unampiga fuck na una ruhusa yake?
Eh.
Eh? Eh? Huyu boy ali nini finger fuck dem eh? Na dem hataki. Kutoka hiyo siku dem akamnyima, hajaimpea. Eh, ulikuwa unaangalia oil na coolant.
But ni story ya mapema hiyo.
Eh? Bro, siongee ukweli sasa. Ah, my love saizi kuna saa mwingine ametext saizi my love eh? Amesema hi, ngoja. Haya, angalia hii just now my love. Huyu si amesimama hapo, huyu hajashika simu. Si ndio? Angalia hapa. Unaona hii just now, si ndio? Eh? Ah, good, good, good. My love amekutext bro. Amekwambia hi. So turudi kwa conversation yako ya my love jana. So unanipigia simu unakata, akasema poa, simu ilizima saa basi. Sasa bu nakwambia hi aje ksaksa. Bado anaendelea kukutext eh? Boss, eh? Hata hatujaingia WhatsApp.
Wa.
Uko ready kuongea ukweli? Unajua uko ready kuongea ukweli?
Kweli ni cost cheat.
Hmm?
Don't cheat.
Ni kweli huu dem, mimi najua huu dem hajakupea. Mi hiyo nayo niko sure hajakupea. Lakini unataka ni venye hakupei. Hmm? Boss, mbona una cheat?
Saa cheki. Hadi we babe, kuna vile Ravi kwanza nielezee ni nani.
Alafu utamuelezea.
Alafu nitakuelezea everything.
Kwa hivyo good. So umeshakubali huyu si sister yako.
Huyu si sistako.
Kwa muelezee Lavin ni nani basi?
Lavin nishakwambia ni crush wangu tulipatananga na yeye. Aka insist nimuite babe, that's why nilimuita babe. We have nothing. Mi we ndo napenda, saa we my love. Sistako unamfinger fuck. Tuambie ukweli. Nini sijakufanyia? Mi nakupeanga, mbona unaenda kusaka kwingine?
But babe hata we so it means hadi unapeanga Ravi huyo Ravi wako.
No. Lavini tulipatananga na yeye juzi. Uski. Aka insist nimuite babe, that why nilimuita babe. Sa wait, can you tell me who the hell is this? Huyu ni nani? My love.
Bro, usiongee.
Saa babe iko hivi. Saa wewe uliniambia Ravi ame insist umuite babe.
Nilikuwa nikwambie.
Aha. After then.
I just forgot.
Mbona ulikuwa unamwambia asikuliwe sana asipanuke? Mag.
Wa.
Elezea, uliambia Mag asikuliwe sana asipanuke. Mbona mnaongelelea mko na conversation kama hiyo? Na ulikuwa pia umemwambia, okay, hebu nitafutie kamoja na huku. Akasema maybe nikupee kakuzu. Akasema hai, ukamwambia haiya ni kama mali safi kabisa, we acha tu lakini ni kamono. Ukamwambia ai, kwani hii kitu huwa inachagua kamono ama mtu mkubwa? Sikiza, huyu ndo aliuliza. Akamwambia sawa lakini hakana form tena ni mrefu kukuliko.
Mkaendelea, sawa, hako kengine kako 5. Guy. Boss. Ebu, class 5. Unaulizia hadi dem ako class 5? Bro.
Ah, iko hivyo.
Eh?
Iko hivyo.
Bro, unaulizia sasa Mono, sikiza. Mono huyu amesema hii kitu itambu? Mono form 1 haitambui. Sasa unaulizia kuhusu dem ako class 5. Hadi akakwambia huyo ni mtoto bana. Eh? Ati tena kwani hiyo kitu inajua mtoto na mtu mzima, si hadi Kibet ameniacha na miaka sijui nane huko muza kwani baba za. So huyu guy. Boss. Wewe ni utambui class 5. 5. Ama huku watu wanasoma wakiwa wazee.
Ah, ni vile ilikuwa tu kuchocha. Hiyo haiko serious.
Sisi hatujui. Kama umesema mbona utataandika. Sisi hatujui kama ulikuwa una nini. So usiseme ukweli.
Ah, babe hadi wewe
Shut up. Sema ukweli ni nini? Mi si mtoto. Class 5. Really? Talk the truth. Ni nini?
Bro, eh? Class 5, eh?
Haiko hivyo babe.
Si basi useme iko aje? Yaani wewe utambui. Hii kitu itambui mtoto ama mtu mzima. Ni kwenda kwenda.
Wa sikuwa na mimi hivyo.
Bro, unataka kulala ndani?
Sikuwa na mimi hivyo babe. Babe class 5 ai. Babe, ni vile tu ilikuwa kuchocha.
Kuchosha.
Boss. Hebu niekee nini ya WhatsApp. Tutoke kwa nini? Tutoke kwa, tulikuwa kwa messages. Hapa tuko tumeingia WhatsApp. Eh? Nifai. Na form 1 bro. Haya my love, nimemuona tena. Unakaa mkesha? Haya, ulimuuliza hivyo on Thursday. Akuuliza wapi kwa Holy Church? Lini naweza kuna church inaitwa Holy Church.
Holy Church? No.
Eh?
Hakuna church ka Holy Church.
Holy Church ni wapi kwa Holy Church?
No, Holy Church na itambua kama Catholic.
Oh, kadho ndo unaita Holy Church. Hivyo Thursday ndo ulikuwa unamuuliza hivyo. Aha, December 19 mbona huku kama kuna na date 8 utakaa, akasema maybe, kumaanisha huyu my lover yuko around.
Ashie. Ako karibu but si love.
Bro, si tuambie ukweli, wewe mbona una cheat? Mbona una cheat?
Babe atakaa kunao ni wewe napenda. And you know that I spend all my time with you.
Mwambie ni yeye unaambia, ni yeye unaambia si mimi. Mwambie you spend the time with her.
Babe, si unajua venye mi hujitolea tu ku make sure you are happy.
I'm happy. Mi huku wameniambia kuna mahali unaenda kesha, si ndio? Na hapa kuna Holy Church ni gani na kesha? Uliniambia?
Kuna kengine hapa my dear. Kai kwanza huyu ni wa Githomo. Babe, good morning. Ukamwambia morning too babe. Ama kwanza usinipost please. Ukamuuliza unataka nikupost, akasema kuna brother yangu in law akiona ataonyesha mamake picha na ujue ha mama anakuanga teacher wa youth. So acha tufanye mambo yetu kindani. Ukamwambia sawa babe, akasema thanks for understanding. You are welcome. Kiasi babe nioge alafu nitakuchat. Nataka kujitayarisha niende job. Eh? Boss. Huyu si ni mama mzee bro. Eh? Huyu agithomo.
Ai, ai, ai.
Bro. Eh? Eh? Huyu ni mwingine. Huyu alikuwa anataka umpost. Sasa usimpost juu kuna msee anaweza. Hebu acha nirudie hiyo. Kuna brother yangu in law akiona ataonyesha mama yake picha na ujue ha mama anakuanga teacher wa youth. Kumaanisha huyu ni kama msee wa church. Unaenda church gani? Eh?
Nasoma Goa.
Kwa. Kumaanisha bro, leo mambo imekuwa ngumu. Eh? Utaweza kuface washirika. Sasa kuna mshirika wa Goa ako na kiremba, lakini hapana, huyu si wa Goa. Goa ni ya Wakorino.
Huyo ni Moko.
Eh?
Huyo ni Moko.
Huyu ni Moko, ni Mokorino huyu. Sasa huyu anamwambia kuna brother yangu akiona ataonyesha mama yake picha na ujue ha mama anakuanga teacher wa youth. So wacha tufanye mambo yetu kindani. Na alikutumia picha zake kadhaa. Na huyu kwani ako na miaka ngapi? Yeye ameonga 25 na sio?
But ndo alinicrushia.
Eh? Boss una cheat kucheat. Guy, guy, guy. Ona mwingine ametuma text sahi. Angalia sweetheart tuko 2:55 PM. Angalia. Yaani wako wana text tuko tu tumesimama hapa. Sweetheart tuko. Boss, siongee.
Saa babe, mi ndo nilikuapproach but hao wengine ndo walinipata.
Shut up. Sema ukweli nani? Usiniwestie time yangu. If you are no longer interested in me, just say.
Babe, babe still nakupenda.
Talk. Oh, unanipenda Mokorino. Huyo ni nani? Ni nani huyo my love? Ni nani my love? My love ni nani? Talk.
Talk, talk, come on, talk. Talk, talk. Eh? Ongea bro, ongea.
Babe, ni vile sipendi ku heartbreak mtu.
Babe.
Ni vile tu alinipata, sikuwa nataka kum heartbreak. Ni kumchocha tu. Just understand me.
Understand you? Uliniambia? Oh, so inamaanisha hadi mimi huwa unanichocha, si ndio? Upendi ku heartbreak mtu, that means pia mimi unanichocha ama?
Simwambie bro.
Ah, babe haiko hivyo.
Talk to your girl bana. Eh?
Babe, si unajua time mingi mimi hukaa na wewe.
Usisahau stories za kuvingani ni hiyo hatujasahau, hiyo hatusahau haraka bro. Eh?
Babe, hadi wewe unajua time yangu na spending na wewe.
Shut up. Sema ukweli nani? Just wasting my time. Kumbe hukuwa unanipenda.
Babe, si nimefanyia kila kitu ujue nakupenda.
What? Ulinifanyia kila kitu. Ukienda kuongea na hao venye mtafinga fakiana, ulikuwa unaniambia. Did you tell me?
Did you?
No, but nilikuwa nikuambie still.
What? Oh, ulikuwa uniambie. Ukaona nini?
Hey,
Oh, so umekuwa speechless.
hey, babe, don't mind about how.
Oh, no matter. Usiniite babe tena. Sikwadi na my love na sweetie. Mbona una shida hapo ukinidanganya babe, babe, babe? Don't baby me, niambie ukweli. Mimi si mtoto.
Guy, hadi kuna my hand.
Oh my God, mpaka my hand.
Kuna kengine. Aya. Ati babe mbona uchat kwani unafanya? Huyu ni yule mwenye ametoka ku text kwa message eh? Aya. Aya, na huyo hujasahau kuna kengine hapa my hand eh? Guy pia huyu ni Mokorino. Familia yenu ni Wakorino? Like mnapenda Wakorino? Taste yako ni Wakorino. Haya, nasema Kidhomo hiyo Sunday kiko Karangatha. Akakwambia kwani kuna Githomo, mimi hata sijui ni Sunday ipi. Ukamwambia hii Sunday kiko Karangatha. We have no idea, mimi najua iko kwetu. Akasema sawa, I hope basi, kwani hawatakuja. Missment nayo akamwambia miss you too. Akamwambia mimi nilikuwa nadhani utakaa tuonane. Akasema wa siwezi make hata siku anajua. Akamwambia unajua ningetuma pesa ya kukaa na kurudi. Akakuuliza really? Ukamwambia ya anaweza tuma. Akamwambia wa thanks so much. Ukamuuliza ama utakaa mzi siwezi make haki sawa. Haka ndio unakatumianga fare ya kukuja na kurudi. Haka pia ni mayana nika wa Githomo pia. Nikamoko pia. Eh. Eh? Haka umesave my hand. Boss.
Wah.
Si bonge bro, bonga tumalize hii. Tujue tunamalizaje hii shughuli, una get? Lakini wewe una cheat kucheat.
Saa babe atakaa na cheat.
Ataka una cheat nini?
Si babe hadi wewe unajua siongopangi kuona na wewe cause I don't mind what hao watafikiria ama wataniacha. I love you. Ni wewe tu napenda.
Oh, wao wengine ni wakukulana tu.
They are just tuna spend time tu hivyo.
They are just for hitting.
No, not really.
Sawa babe. Just babe understand.
Usiniite babe tena wewe, unasikia?
Shika simu yako. Sasa tujue tuna solve aje hii sasa. Sasa wewe unataka aje bro?
Sasa nataka tu babe anielewe juu. Ilikuwa tu venye tu sipendi ku heartbreak mtu. Akiapproach na mwambia it's okay. So babe, just understand me and it won't repeat itself.
Oh, wow. Yaani so hadi tukiendanisha na wewe wakuulize mimi unasema mimi ni sister yako, si ndio?
Not really. Si hivyo babe.
Babe, nimekuambia usiniite babe, unasikia? Enda uite huyo my hand. Si umempea first priority hadi mnaenda kesha na yeye, mimi uniache, si ndio?
Wa, babe, nilikuwa nikuinform.
Unajua kuform ni kesha. Haya.
Babe, nilikuwa nikwambie.
Uniambie tuende na wewe, uniache huko then uende kwa your love, si ndio? Ama
Babe, my time.
Unajua huku kesha moja ikipita ni hivyo. Form ingine ni ungojee kesha next. Sasa huyu jamaa ameekelea multibet yenye itaingiana.
Sasa babe. Babe, nilikuwa tu nikuambie na ndo nilikuwa nimekwambia kuna kitu nadai kukuambia.
Oh, really? Uliniambia lini?
Babe, si nikuambia kuna kitu nadai kukuuliza but huu kushindanilia sana.
Oh yeah.
Yaani mimi najitolea hadi natoroka kwetu na kuja kwenu. Sijuzi babako aliniona nikikuja kwenu, akanikimbisha na panga mimi. Just for you.
Hebu ngoja we. We ngoja, ngoja. Ai. We.
Alinipata. Alikimbia kwa jikoni akachukua panga. Nilijaribu kujitetea.
Kwani ulienda kama mwizi?
Not really.
Eh?
Alikuwa amenionyesha chochoro yenye tulikuwanga tunapitia tukienda kwake.
Oh, akadhani wewe ni
Oh,
Yeah.
mwizi.
sasa babako
Akadhani wewe ni mwizi.
akadhani wewe ni mwizi ama? Mbona achukue panga?
Mi sijui.
Mzee wako alimkimbisha na panga.
Ah, hakuwa anamjua. Si dada nakujua. Ni vile tu ilikuwa gedha ya majioni hivi, hakuwa anamjua.
Kulikuwa na kagiza.
Hakuwa anamjua.
Oh, yenyewe umekapitia. Oi. Unajua hata ngeliona roho hiyo. Sasa unaonaje? Unaonaje utamsamehea ama?
After everything una expect
Lakini wewe jua ako na my hand, my love.
sweetheart.
Kuna huyo mwenye anafinger fuck, kuna mwingine anaendelea kumtext saa hizi haijaseviwa, anakuita sweetheart, anakuuliza mbona ureply. Kuna wagithomo na wagithomo ni mbili. Sasa wewe unaonaje?
Mi siwezi msamehe. It's too much. Babako kwanza nikibishe. Wewe unaenda kufika fakiana na huko.
Jira muthe wanyu imaga mwaki baba.
Ah, ni vile hakuwa anamjua, angemkibisha.
Eh? Eh?
Si dada nakujua na hadi. Si nilimwambia ilikuwa wewe.
Nilidhania alinijua. Siku hiyo ndo nilijua hakuwa ananijua. Juu ka alikuwa ananijua, saa zenye nilikuwa najiexplain angenisikiza.
Oh, uliji explain.
Eh, nilijaribu kujiexplain hakunisikia. Nikamuuliza kwa nini naishai kuja huku na ukaniona. Akaniambia aliambiwa tu ni beshte. Ati nilikuwa nakuja kuomba maji ile siku alikuwa amenipeleka.
Oh, kuomba maji.
Eh.
Oh, huyu aliona na huyu dem mara ya kwanza, lakini akasema ni rafiki yake ameenda kuomba maji. Sasa mara ya pili sasa ndio hii anatolewa nduki na panga.
Sasa tumalizie hii kitu. So wewe bro unataka aje?
Sasa babe, hapo kuna Lavi mwenye huku umeniambia. So just nisahau na usahau ikuwe hivyo and isijirudie.
Really?
Wewe unaonaje? Ndio tumalizie hii kitu sasa.
Mi unanicheat na hao watu wote. Mi nakwambia hiyo ni crush, kwa hivyo acha kujifanya venye una insist hapa na hakuna.
Wah. Crush unamuita babe.
Ali insist nimuite babe, ulikuwa una expect nifanye nini?
Ai.
Naona unatorokea topic ya ati you are cheating. Kwa nini usiseme ukweli? Kwani itakucost nini?
Aya, at first ukimuita baby it means ulikuwa umeitikia kuingia kwa relationship.
No. Sikuwa nimeitikia because I love you.
I think if you love me ungemuita babe. So just atakaa na cheat, we are cheating.
We are cheating, eh? Wewe ushakubali wewe kivyako una cheat. Eh?
So after unielezee ni sahau na Lavi, sahau na hawa.
Sahau. Unafikiria ni kitu I wish.
Dem ameumwa by the way. Una cheat na wasee wengi. Hata moja lakini hao wote.
But hakuna kucheat.
Eh?
Dongo na kubwa.
Hadi unasema nini class 5 ama form 1 wewe huwezi tambua.
Ni nini sikupeangi unaenda kutafuta kwa class 5?
Ama umpeangi vizuri.
Oh.
Akupeangi vizuri.
Wow.
We, hii ni ngumu watu wangu mazee, mnaonaje hapo kwa comment section? Eh? So unaonaje? Unaona uachane na huyu boy kwanza uheal.
Yeah. I need time to heal.
But babe, so it means mimi sifai kujamu nikiona Ravi.
Love you.
Okay, kwa dem yes kuna Lavi lakini hakuna a clear evidence kwamba ana cheat. Yako sasa kuna hadi kufinga fuck mtu wangu. Kuna hadi wewe ukiomba mzigo.
Unasikia kuna line nyingine, unajua jamaa ama anachat na huyo Ravi na hiyo line.
Si tungeona hizo messages.
Ama ana save kwa sim card.
Not really. Hiyo line ni yenye ulinibaia juzi. Ukaniambia aje nitupe hii, si ndio? Si ndio ulisema?
Ulitupa? Eh? So it means bado unaitumia kwa private use zako.
But si ni wewe unashidaga na simu yangu for most of time.
Lakini bado dem anapenda boy. Mi naona huyu boy pia ako apologetic. Unaweza msamehea ama maybe tukupee time uheal, alafu mtajua tu venye mtaongea. Leo mkienda kesha muombe pale hivo mtubu, mambo itakuwa chonjo. Ama tuseme aje?
Na drop hiyo mwingine aende na huyu kesha.
Drop hiyo mwingine uende na huyu kesha.
Saa babe, saa ndo itakuwa hivyo ni nitaachana nao na wewe uachane na Ravi. And please you can forgive me.
Unakubali kumsamehea?
I need time.
Sawa. Acha tumpee time, eh? Tumpe time aheal, si ndio? Juu tunaweza shinda hapa tukirudia the same and the same thing over and over, over and over again. So bro, we ishia tu mazee. Mpe time. Sawa? Hutaki kumwacha.
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu, nampenda.
Si ni time, anataka tumpe time.
Nampenda.
Unajua ukipea the good thing we always encourage kwanza wase wapatiane space kidogo, inakuanga ni unakuanga na time ya kuthink about things. Unaget? Vitu zinaingia deep na unakuanga na time ya kumake the right decision. Juu saizi anaweza kudanganya amekusamehea hapa, alafu bado hiyo kitu anaifeel na hata kesho aende ya cheat. So ni poa ukipea mse time ya kuthink, so mpe time bro. Sawa?
Eish. Saa babe, ukiamua kunisamea tu hapa utanisamea, but ukiongea story ya time uta remain the same. Just forgive me and it won't repeat again.
Wewe amepitia hadi kukimbizwa na panga.
Maji. For you, you did such a thing. I'm sorry, Adi, I don't need time. It's over. I'm sorry. It's over.
Hujui useme nini bro? Umeachwa. Anamaanisha amekuacha.
Sa babe, it means mi nikikupata na machali nikikuuliza ni nani, unaniambia tu kitu kidogo na naelewa, but ukinipata tu hivi kiasi, it's over.
It's over. Hiyo ni kiasi.
Hadi kukimbizwa na panga, bro.
Ah, ah, hiyo si part ya cheating. Hiyo si part ya cheating.
Mi naona tu solve hizo zingine behind the camera. Juu hapa hii kumalizika ni ngumu, sio? Eh. Bro, manzi acha dem, weka, acha nini, acha dem hapa nini tumpe.